Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu. Ni Hakiki na Tendeti, langu jina Ben Chumba.
Nami mtazamaji Sarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1, at Ben K Chumba na vile vile at Sarafin_Robi.
Katika taarifa yetu kuu mtazamaji, tunaripoti kwamba Wizara ya Habari, Teknolojia ya Mawasiliano na Uchumi Dijitali imeorodheshwa kuwa wizara bora zaidi katika siku 100 za kwanza za utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak, Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Kawi na Mafuta ziliorodheshwa kuwa wizara ambazo utendakazi wao ni duni zaidi.
Utafiti huo mtazamaji ulionyesha kuwa waziri mchapakazi ni Profesa Kithure Kindiki wa usalama wa kitaifa, huku waziri wa madini Salim Mvurya akisemekana kutowajibika ipasavyo.
Na Ben Chumba anatusimulia zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde wa shirika la Infotrak, asilimia 62 ya Wakenya wanahisi kuwa nchi hii inaelekea pabaya, huku asilimia 22 wakihisi kuwa taifa hili limechukua mkondo ufaao. Hata hivyo, asilimia 15 ya waliotoa maoni walikuwa katika njia panda, huku wakishindwa kubaini iwapo taifa hili limechukua mkondo usiofaa au la.
The least or the highest dissatisfaction is from Nyanza at 75%, followed with a tie at Western and Eastern provinces at 66%.
Gharama ya juu ya maisha, viwango vya juu vya ushuru, ukosefu wa ajira na utawala mbaya ulitajwa kuwa miongoni mwa masuala muhimu zaidi ambayo yanahitaji kushughulikiwa kwa dharura.
We can lump them into two categories, with 48% are economical issues. So majority are economical, then governance takes about 17%, with another 28% are social amenities, things to do with education, healthcare, water.
Kwa mujibu wa utafiti huo, utendakazi wa jumla wa baraza la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza uko chini ya wastani, huku ukipewa asilimia 45 katika muda wa siku 100 za kwanza afisini.
Out of 100, Kenyans have rated the 22 ministries at 45%, which we've translated to a D. So that D means they need to pull up, they need to do a lot. It's a red for us. There is need for urgent attention.
Hata hivyo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Masuala ya Dijitali pamoja na Wizara ya Uchukuzi ziliorodheshwa miongoni mwa wizara zilizokuwa na utendakazi bora kwa asilimia 54 na asilimia 50 mtawalia. Kwa upande mwingine, Wizara ya Fedha na ile ya Kawi ziliorodheshwa kuwa wizara ambazo zina utendakazi duni. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, Waziri wa Michezo Ababu Namwamba walichaguliwa kama mawaziri waliowajibika zaidi. Mawaziri ambao waliorodheshwa kuwa na utendakazi duni ni pamoja na Salim Mvurya wa uchimbaji madini na uchumi wa majini, Florence Bore wa Leba na Rebecca Miano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ustawi wa maeneo kame.
We can hypothesize that the visibility, the media visibility that are given to some ministers may make them a top of mind or may make them being associated as performers. There are those that are always in the media, seen in one region or another, or tackling one issue or another. So then Kenyans associate that with performance. But those that are a bit docile or those that are not seen always, they ranked the least. So would it be a personality assessment? And we say yes.
Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 21 na 24 mwezi Februari mwaka huu, ambapo watu 2149 waliojiwa katika kaunti 47.